Kwa majina mimi naitwa ni MC Abby. Sawa, nafanya shughuli za MC. Kuna changamoto nyingi of course ambazo tunazipitia sana especially kwenye MC, na tukiangalia pia ili soko kwa jinsi lilivyo, kuna MC wengi sana wa kiume kuliko ambavyo tunaona MC wa kike. Yes, sasa ukizingatia kwa mfano sisi MC wa kiume, changamoto ambayo unaipata kwenye kutoka kwenye hali ya kawaida mpaka kuja kuonyesha kama wewe ni MC na watu wakakukubali wakakuamini kama ni MC, hapo kuna changamoto kubwa sana. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanyaje, vya kuweza kupitia, kama vile una adui mmoja na una risasi moja tu ambayo imebakia. Kwa unapopata nafasi ni ku make sure adui wako unafanyaje, unammaliza. Kwa ndio hivyo hivyo. Kwa labda ni wa encourage tu watoto wa kike kwamba hizi kazi sio kwa ajili ya wa kiume peke yake. Kuna MC wa kike wapo wanafanya vizuri hata kama hawajafika ile top top, lakini kuna uwezekano mtu yeyote akafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo tu ni ku make sure kila anapopata nafasi aonyeshe kipaji chake to the maximum, kwa sababu kazi za MC Instagram peke yake haitoshi, kwa sababu mtu kwenye Instagram anaona kipande kidogo sana. Sehemu kubwa ambako unaweza ukajiuza ni pale ambapo unapata kazi yako, kwa sababu mtu ndo ataona sherehe unavyoendesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niamini mimi, kazi za MC ni pale ambapo mtu anakuona na anaweza akakurecommend sehemu nyingine, tofauti kabisa na vile kwamba Instagram umepost. Of course lazima tuposti na nini, lakini kikubwa zaidi unapopata kazi unatakiwa kuifanya kazi yako vizuri ili upate uwezo au mtu aweze kukurecommend kwenye kazi nyingine, kama tunavyosema, sawa eh? Kuna ile kitu tunasemaga tu feminism, yani mtoto tu akishakuwa wa kike tayari yeye mwenyewe anaanza kujishusha kwamba siwezi kufika pale au siwezi kuwa hivi. Lakini kwa mfano kwenye swala zima la vifaa, sio lazima MC uwe na vifaa. Kuna kampuni nyingi ambazo zinakodisha vifaa tena vizuri kabisa, quality. Sawa, wewe ni kuangalia tu kampuni gani ambayo unaweza ukafanya nayo kazi ukapata vifaa na ukafanya kazi vizuri kabisa, kwa sababu mteja anavyokuja kwako wewe ndio utajua hapo unapata vifaa. Yeye mteja atakwambia nataka MC and music, sawa.